Kama ilivyo kwa wacheza soka wanaotumia mguu wa kushoto kama vile Lionel Messi, Gareth Bale na wengine wengi, huwa ni wanasoka ambao wamejaliwa kipaji lukuki kwa kutumia mguu huo wa kushoto kwa ajili ya kuweza kulisakata kabumbu. Ebana, Agosti 13 kila mwaka huwa ni siku ambayo duniani kote tunaazimisha siku ya watumizi wa mkono wa kushoto, yani left handers ulimwenguni kote. Na ikiwa kama Agosti 13 mwaka huu wa 2020, kupitia Smile Media TZ, basi tunakuletea makala maalum kuhusiana na hawa left handers. Ungana nami Master Vibes Philbert Crispin Ezekiel nikuletee stori hii nzuri ya kusisimua kuhusiana na watu wanaotumia mkono wa kushoto. Mashoto ni watu waliokithiri katika utumizi wa mkono wa kushoto. Sasa leo nakujuza juu ya watu wanaotumia mkono huo wa kushoto. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 836 ulimwenguni kote wanatumia mkono wa kushoto, ambayo hiyo ni idadi sawa ya asilimia 8 hadi 15 ya watu wote duniani. Kumbuka hadi sasa hivi duniani kuna watu zaidi ya bilioni 7. Lakini pia takwimu hizo zinaendelea kuonyesha kwamba wanaotumia mikono ya kushoto ulimwenguni wengi ni jinsia ya kiume, na katika tafiti zilizofanyika hakuna iliyokuja na jibu la moja kwa moja ni kwa nini watu wengi wanatumia mkono wa kulia na si wa kushoto. Lakini baadhi ya wataalamu walisema kuwa sehemu kubwa ya akili inatawala katika upande wa kulia wa mwili, na hivyo ndo maana idadi kubwa ya watu ulimwenguni kote hutumia mkono wa kushoto wa kulia. Tarehe 13 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani, ambapo siku hii hutumika kuelimisha jamii juu ya matumizi ya mkono wa kushoto na kutoa yale mawazo mabaya juu wanaotumia mkono wa kushoto. Kwa mfano, katika nchi yetu ya Tanzania, watu huwa huuita mkono huo kama mkono wa shetani au mkono wa mavi, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine huweza kumathiri mtu aliyezaliwa akiwa anatumia mkono wa kushoto. Lakini pia kuna klabu iliyoanzishwa ulimwenguni inayoitwa Left Handers Club, hii ikiwa ni klabu ya watu wanaotumia mkono wa kushoto. Watu wanaotumia mkono wa kushoto huwa wanapenda sana pombe. Ni kweli. Lakini watu wanaotumia mkono wa kushoto huwa na akili sana kuliko wale wanaotumia mkono wa kulia. Lakini pia huwa ni wagumu katika kujifunza lugha. Watu hawa wana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja, yani multitasking, na pia wana uwezo wa kukumbuka zaidi kuliko wale watumiao mkono wa kulia. Takwimu nyingine zinaonyesha kuwa watu wanaotumia mkono wa kushoto wanaishi maisha mafupi zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia. Wanaotumia mkono wa kushoto huishi miaka 9 pungufu ya wale wanaotumia mkono wa kulia. Lakini watu hawa wana uwezo wa kupona ugonjwa wa kupooza ama stroke haraka zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia. Hii inaweza ikawa ni habari njema kweli kweli kwa watumizi wa mkono wa kushoto. Watu hawa ni wazuri zaidi kwenye masuala ya michezo. Kwa mfano, asilimia 40 ya wachezaji bora wa tennis duniani wanatumia mkono wa kushoto. Lakini watu wanaotumia mkono wa kushoto ni wabunifu zaidi ya wanaotumia mkono wa kulia. Kama ulikuwa hujui, kucha za mkono wa kushoto hukua zaidi ya zile za mkono wa kulia. Watu wengi maarufu ulimwenguni wanatumia mkono huo wa kushoto, na wao wakiwa ni kati ya members wa the Left Handers Club. Nikimzungumzia Amitabh Bachchan, mwigizaji wa filamu kutoka kule India, lakini tunaye mchekeshaji Charlie Chaplin, Angelina Jolie, Brad Pitt, Rambo, Celine Dion, Aristotle, Albert Einstein, Napoleon Bonaparte, Julius Caesar, Neil Armstrong, Bobby Charlton, Pele, Maradona, Barack Obama, Bill Clinton pamoja na Justin Bieber. Taarifa hii itakuwa nzuri kweli kwa rafiki yangu kipenzi Elia Atilio Sambala, ambaye pia yeye ni mtumizi wa mkono wa kushoto. Lakini pia nitoe shout out kwa bibie Eliana Somrai ambaye pia yeye ni mtumizi wa mkono wa kushoto. Usisahau kufuatana nasi Smile Media TZ kuweza kupata story nyingi nyingi za kuvutia. Mimi ni Mr Vibes Philbert Crispin Ezekiel. Hakikisha una subscribe na kushare ili tuweze kuwafikia wengi kweli kweli.